Bwana Yesu asifiwe. Imani yangu ni wote tu wazima na tumshukuru Mungu kwa kuweza kutukutanisha katika siku hii ya leo ya tarehe 2 ya mwezi wa 7 2020. Kazi yangu ndogo tu, lakini pia vile vile leo hii tumekutanishwa hapa na Top Vibe. Nafikiri tumeona hapo uhalisia, home of entertainment, more vibes, more fun. Miongoni mwa watu wa burudani ambao ni kitu kipya, lakini na mimi kitakuja kufanya mabadiliko makubwa. Kwa haraka haraka tu, moja kwa moja nimkaribishe mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment, brother mlezi pia Nasoro Makao, kwa ajili ya kuweza kutupa neno lolote kwa hiki ambacho tunakwenda kukizindua ama kukiongea. Nimkaribishe wala aongee chochote kile.
Kwa sababu iko haja ya kupeana nafasi, isiwe kila siku sura ni zile zile, watu ni wale wale, hatutoweza kujenga. Nia yetu na madhumuni yetu makubwa sisi baadaye hata tukitoka tuweze kuacha alama na hivi vitu viweze kuendelea. Na ndio maana tunajaribu kuwapa wengine nafasi ili wao waweze kupata nafasi na wao waweze kufanya vitu ili kesho na kesho kutwa wengine tupo, kesho hatupo, lakini entertainment iweze kuwepo, Five Brothers iweze kuwepo, mwisho wa siku ibaki historia. Leo hii tumekutanishwa hapa na Top Vibes, Home of Entertainment. More vibes, more fun. Kama msema chochote alivyotangulia kusema hapo awali kwamba ni kitu kipya, pia ni kampuni mpya, lakini pia ni jambo jipya ambalo tunakwenda kulizindua usiku wa kesho. Jambo lolote jipya, watu wengi huwa wanakuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba nini kinaenda kufanyika, kwa sababu bado hajapata ule uhalisia wa jambo lenyewe. Lakini kikubwa kwanza, katika sisi wadau wa entertainment, sisi ndio wadau wa kwanza kabisa ambao jambo lolote linalokuja katika industry ambayo sisi tuko nayo tuweze kuungana mkono kwa pamoja ili jambo lile liweze kuwa, kwa sababu entertainment inapokuwa, industry entertainment inapokuwa, na watu wote ambao wako katika industry entertainment, ndio mafanikio makubwa yatakapotokea. Asanteni sana, nashukuru, nisiwe kumwongeza sana, lakini kwa sababu wapo wasemaji wataweza kuongea zaidi. Nashukuru sana.
Sawa. Baada ya kupata neno lolote kutoka kwa mkurugenzi wa Five Brothers, walau tumuite mwakilishi kutoka Nyumbani Hotels and Resort, na bila shaka ni manager wa hapa, atakuja kujitambulisha na tuambie neno lolote, kwa sababu ni wadau wetu na tupo sehemu yao hapa husika. Nafikiri tutapata neno zuri. Karibu sana.
Karibia hapa.
Nilivyotangulia wenzangu, hata mimi sikujiandaa, sikujua kama kuna kitu kama hiki kina happen, but nina machache tu ya kuzungumza. Kwanza kabisa napenda kujitambulisha. Mimi naitwa Buguza, aka Madam. Ukija hapa unanitafuta utasikia Madam, Madam, it's me. Ya karibuni sana, napenda kuwakaribisha, karibuni sana Nyumbani Hotels and Resort. Naomba nielezee kwa ufupi tu nini sisi tunafanya hapa Nyumbani Hotels. Kwanza kabisa Nyumbani Hotels tuna huduma za vyumba, vyumba vya kisasa, vyumba vizuri kabisa kabisa kabisa, na bei zetu ni za nafuu sana sana. Nasema hivyo kwa sababu nyie wote ni wadau, najua mnaweza mkatumia huduma zetu. Huduma sio za room tu, tuna huduma za ukumbi za mikutano, maharusi, sherehe kubwa na ndogo ndogo kama hizi. Karibuni sana, huduma zetu ni rahisi sana sana sana. Lakini pia niseme sisi huwa pia tunasapoti sana mambo ya kisosho kwa ujumla, kama hili ambalo tunalotegemea kulifanya na Mr. Malik. Sawa. Kwa hiyo karibuni sana Mr. Malik, tunashukuru. Tutaendelea kukusapoti, tutaendelea kutoa support kwa watu wote watakao kuja kushirikiana na sisi. Sisi tuko tayari kushirikiana na mtu yeyote yule. Kwa hiyo sisi ni wadhamini, na katika udhamini huu pia tuna vitu mbalimbali vizuri vizuri vizuri. Tutakuwa na promotion, tuna bia mpya ya kisasa lakini sio ya ndani, ni ya nje ya nchi, inaitwa Atlas. Mr. Malik, nilikutumia ile picha, nadhani umeishare. Kwa kweli ni kinywaji kizuri sana sana sana. Yaani ukinywa bia moja mpaka mbili ni sasa umekunywa kama bia 10 za safari. Na bei yetu ni ya promotion, yes.
You buy two, unapata nyingine moja extra. Kwa hiyo tuko pamoja, asanteni sana, karibuni.
Sawa, nafikiri umepata kusikia maneno mazuri kutoka kwa manager wa Nyumbani Hotel and Resort ama madam hapa. Wale wenzetu wa moja moto moja baridi, basi weekend hii itakuwa tamu kweli kweli. Sasa miongoni mwa wadau pia ambao tuko nao Top Vibe ni Mwacha Classic Wear, ni wadhamini pia ambao kwa pamoja tunakwenda kuzindua hili jambo. Kwa hiyo mwakilishi kutoka Mwacha Classic Wear naye atakuja kuongea neno lolote kwa haraka haraka, dakika moja.
Asante. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Hassan Mwacha, ni manager Mwacha Classic Wear, napatikana hapa hapa Tanga kwa pamba za kijanja. So nadhani vijana wote wananielewa, pia na nguo za watu wazima. Nashukuru sana kwa kukaribishwa kwenye Top Vibe Home of Entertainment. So shukran sana.
Haya, asante sana bwana manager kutokea Mwacha Classic Wear. Mwakilishi kutoka La Costa Pub and Lounge, tunakaribisha pia kuweza kuongea lolote neno, kwa sababu ni wadau wakubwa ambao pia kwa pamoja tunaenda kufanya hiki kitu, na itakuwa kubwa zaidi.
Assalamu alaikum. Naitwa DJ Lavest, ni Chief DJ kutoka La Costa Pub and Lounge, na tunasema kwamba tunashukuru kwa mwaliko huu wa Top Vibe kwa ambao wanaelewa Bro Malik tulianza toka mwanzo, naamini jambo linaendelea kuwa vile vile kama ambavyo Mungu mwenyewe kalipanga. Sisi kama sisi tunashukuru kwa sapoti hii, lakini pia naamini kesho baada ya hapa tunaenda kumalizia pale ndani kama mkurugenzi ambavyo yeye alishazungumza awali. Lakini pia kwenye burudani pale ndio andaa ambulance kabisa. Tulishazungumza, tuandae ambulance. Nashukuru sana jamani.
Sawa, mimi niseme asante kwa wote ambao tuna support hiki kitu. Sawa. Muhimu sana. Lakini kwa sasa hivi nimwite mkurugenzi wa Skulls Wear Tanga Graphics, wana Skull HD, kichwa kibovu. Karibu sana.
Habari za leo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Kwanza nashukuru pia kwa kupewa nafasi ya kushiriki katika event kubwa na ambayo ni ya kipekee Tanga, Tanzania. Pili pia napenda kujiintroduce kama graphic designer ambaye nimefanya branding ya event nzima, na pia nashukuru kwa support ya Brother Malik kwa kuniweka katika kamati pia ya Top Vibe, na naahidi kuna jambo kubwa ambalo litaendelea, na kwa kesho nashukuru Mungu kwa sababu mimi pia nitakuwa ni mmoja kati ya wawakilishi ambao nitafika hapa, na naweza kusema kwa wote nakaribishwa sana. Nashukuru sana.
Haya. Binafsi niseme hongereni Top Vibe, management nzima ya Top Vibe, kwa sababu mlichokiandaa sio kitu kidogo, kimetukutanisha hapa, lakini kwa ukubwa zaidi. Kwa Tanga ni mara ya kwanza, kwa wenzetu wameshaanza huko mikoa mingine, kwa Tanga ni mara ya kwanza na itaenda kuwa ni kitu cha upekee, uwakilishi utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo cha msingi inahitaji support, lakini mwisho wa siku pia ndugu zetu waandishi wa habari, kwa niaba ya waandishi wa habari wote nasema asante. Tunatambua uwepo wa Benzi TV, DJ Kels ama House of Peaks, tunatambua pia uwepo wako brother, tunatambua uwepo wa 97 pia, lakini pia vile vile tunatambua uwepo wa Thinkers TV. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha tuna support vile ambavyo vinaanzishwa na watu wa nyumbani na kuvipeleka kule kuweza kuleta umoja zaidi. Top Vibe hakuna Top Vibe kama nyinyi hakuna, nyinyi hakuna kama Top Vibe hakuna. Kwa hiyo yote ni kuleta umoja zaidi. Niseme asante na nichukue fursa hii pia kumkaribisha Brother Malik, na mimi nitakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza na kutupa details yote ya shughuli nzima itakavyokuwa. Karibu sana brother.
Habari za mchana mabibi na mabwana, wageni waalikwa, waandishi wa habari, wadhamini mbalimbali, Five Brothers Entertainment, Mwacha Classic Wear, Nyumbani Hotels, La Costa Pub and Lounge. Kwa majina naitwa Malik Janaku, ni mdau mkubwa sana wa burudani, ila tulikuwa tumekaa nyuma nyuma kidogo, sasa tumerudi kidogo kukonga nyoyo zetu na kufanya kitu tunachokipenda. Awali ya yote ningependa kushukuru kwanza kwa hili jambo mpaka kufikia hapa, kwa sababu ni ndoto ambayo nilikuwa nayo karibia mwaka mzima. Kila nikipita nikiona hichi kitu kinafanyika najiuliza kwa nini Tanga tunafeli wapi? Kwa nini Tanga tunafeli wapi? Mpaka nilipofikia hatua ya kufanya hichi kitu nilikiwaza dakika moja tu, na kesho yake nikaamua nafanya, na mpaka leo imefikia hapa. Kesho siku ya tarehe 3 tunaenda kulaunch, kuzindua kitu kipya ambacho hakijawahi kufanyika Tanga, ambacho ni DJ with drums. Yani DJ mixing na drums anakuwa anapandia kwa juu, kwa hiyo wanafanya mixing ambayo inaleta combination ya kitu ambacho kinaonekana kama ni live yani. Yani unajihisi kama vile uko live, unamkosa mwimbaji tu pale, ambacho mtaenda kukiona kesho. Usiku wa kesho tunaanza saa 2 kamili ya Kizungu, sio ya Kiswahili. Tunaanza saa 2, kutakuwa na burudani mbalimbali ambazo nyingine zitakuwa surprise. Kutakuwa na ma DJ kadhaa wataonyesha ujuzi wao kuanzia hiyo saa 2 mpaka kuja kuelekea katika jambo lenyewe. Baada ya kusema hayo yote, ningependa kuwasihi na kuwaomba wapenzi wa burudani wote na wakazi wa Tanga kutokea katika hii siku ya kesho majira ya saa 2 usiku kuweza kushuhudia hili jambo kwa wingi, na hakutakuwa na kiingilio, itakuwa ni free kabisa, geti liko wazi ili kuja kuona ni kitu gani ambacho kinafanyika na kitu gani ambacho vijana hawa wamekuandalia. Kwa kusema hivyo basi, baa zetu zote hapa Nyumbani Hotel zitakuwa wazi kuanzia kaunta ya juu mpaka kaunta ya chini. Mtapokelewa na wahudumu wazuri, watanashati, wakarimu ambao watawahudumia na kuwafanya kuhudhuria ili tukio la kihistoria kwa hapa Tanga kwa mara ya kwanza kutokea. Vile vile pia tutakuwa na sehemu hapo juu, kutakuwa na stage ambao kutakuwa kuna wings mbili, tupata sehemu za kukaa vizuri huku na huku ili kuweza kuona kwa ufasaha kabisa kinachoenda kufanyika, na ndio maana tumefanya hivyo ili kwamba kila mtu aone, ili next time tuwe tumejitangaza vizuri na nani. Labda niseme kwamba Top Vibe ni nini na Top Vibe wanafanyaje kazi. Top Vibe tutakuwa hapa Nyumbani Hoteli, na hapa ni nyumbani kama tulivyokaribishwa. Namshukuru sana madam, ametupa ushirikiano mzuri sana ambao tumeukosa sehemu nyingine zote. Tumekuja Nyumbani Hoteli. Top Vibe ni kundi la kama jina lake lilivyo, ni vibe. Yani ni vibe ya juu kabisa, yani na high peak. Kwa hiyo sisi ukituhitaji sehemu yoyote isipokuwa tu siku ya ratiba yetu hautaweza kutupata, lakini ambao ni siku ya Ijumaa, lakini siku nyingine zozote ukituhitaji Top Vibe, tutakaa chini, tutaongea, tutafanya kazi, tutakuamshia vibe. Ni hivyo, iwe ni birthday, iwe ni harusi, iwe ni sherehe ya nyumbani, iwe ni vyovyote vile. Gharama zetu zitakuwa nafuu tu, tutakaa chini, tutakubaliana. Pia tutakuwa na red carpet pale. Kwa hiyo tutapata picha zote pale kali, wapiga picha wakali watakuwepo, na itakuwa ni for free kabisa yani. Picha zote zitapatikana, zitakuwa zinaonekana, zinazunguka kupitia kwenye mitandao yetu, na hasa wale wadau waliokuwepo kwenye groups watakuwepo. Na ingine, kama mtu utapenda kuja mapema kuanzia hata saa 8 mchana, swimming pool ipo pale.
Ya, utakuja tu utakutana na uongozi pale. Kwa hiyo utaanza wakati sisi tunafanya settings zetu pale za nini na nini, picha zitakuwepo zinaendelea ukiwa kwenye pool, ukiwa kwenye nini. Basi kwa hiyo ili kuleta tu ile amsha amsha, ili iwe ni siku ya kihistoria kwa mji wetu wa Tanga kwa wadau wa burudani. Baada ya kusema hayo machache, ningeomba niwatambulishe vijana ambao wanaunda ili kundi la Top Vibe. Kwanza kabisa ningependa kumkaribisha DJ Jaffa. Tumesimama kidete kulifikisha hili jambo hapa. Namshukuru sana mdogo wangu. Haya ndo mapinduzi yanayotakiwa burudani. Karibu Jaffa, useme chochote.
Salamu alaikum ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niwashukuru sana kwa kufika na kuipokea Top Vibe. Hilo niseme shukrani sana. La pili, mimi sio mwongeaji sana. Sipendi, yani sio mwongeaji sana, napenda kufanya vitendo. Kwa hiyo napenda sana kuitambulisha siku ya kesho Ijumaa, wakazi wa Tanga tuje tuone balaa la Vibe. Niseme karibuni sana, asanteni kwa kuipokea na asanteni sana kwa kumsupport Jaffa. Karibuni sana.
Asante sana kijana wangu Jaffa. Si hii inaitwa nguvu ya umma. Yani tunaelewa nguvu ya umma, mtu akisema nguvu ya umma anaelewa maana yake ni nini. Ningependa tena kumtambulisha kijana machachari sana. Vitu anavyofanya havifanani na umbo lake, yani wala na umri wake. Tunamuita Sadok the Drum Killer. Karibu kijana.
Ya, mimi ndo. Asalamu alaykum. Habari za saizi. Kwa wasionifahamu, kwa majina yangu naitwa Sadoki Joseph Abiudi, lakini kwa hapa Tanga wanapenda kuniita Drum Killer. Na nimefurahi kufika kwenye mji wa Tanga kwa sababu sio mzaliwa wa hapa. Lakini pia aliponipigia simu Brother Maliki akaniambia bwana, nahitaji kufanya kazi na wewe. Akanielekeza kazi yenyewe siku sita, kwa sababu aliniambia kazi ndo anaanza, lakini siku sita nikasema ngoja niende. Nimefika hapa kulingana na changamoto hapa na pale, sikutaka kutanguliza sana maslahi mbele, kwa sababu nikajua ni kazi ambayo inakuja kufanyaje kuwa nzuri mbeleni. Kwa tukashirikiana pamoja na nashukuru wana wa Tanga hapa mmekuwa na umoja, mmeweza kutupambania, mmeweza kutupigania mpaka tumefikia level hii na hatua hii. Mimi sio msemaji sana, umeona, ni mtu wa vitendo na huwa napenda sana kazi yangu. Kwa hiyo tukutane siku ya kesho kwa ajili ya kuitangaza Top Vibe, na itakuwa vibe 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 kweli. Kwa hiyo mwalike na jirani yako, mwambie bwana Drum Killer anakuita, hebu twende tukafanye jambo. Mwambie Drum Killer anakuita, au ukitaka muite Anjunju, Anjunju, Anjunju anakuita. Kwa hiyo niwakaribishe sana siku ya kesho, kama Bro Mike alivyosema kwamba unaweza kufika hata saa 8 ukaendelea kuogelea ogelea kama bata hapo wakati tunaandaa mambo. Nawapenda sana Wanatanga.
Asante sana. Baada ya kutoka Sadok sasa tuna mshereheshaji mwingine Hyper. Wengi wa Tanga mnamfahamu, mnafahamu kazi yake. Akishika mic huyu jamaa mpaka mic inaomba po. Mshenga the host, karibu sana.
Bana, habari za saizi. Nashukuru kwa nafasi niliyopewa. Kwa majina naitwa Mshenga the Host. Kazi yangu kubwa mimi ni mshereheshaji kwa maana ya MC, Lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwa management nzima ya Top Vibe. Kuna watu wengi sana wanafanya, wengine wanafanya zaidi yangu na wana uwezo, wana ubora zaidi yangu, lakini management ilikaa ikaona tumpe nafasi Mshenga ya kuamsha zile hisia za watu ambao walikuwa wana kiu cha burudani. Kama mmeona alivyokuja Jaffa, alisema yeye sio mzungumzaji sana. Akaja Drama Boy, Drum Killer, Kanjunju naye akasema sio mzungumzaji sana. Unapoona katika msafara kila mtu sio mzungumzaji, sio mzungumzaji, ujue ndani yao kuna mzungumzaji. Sasa yule mzungumzaji ambaye alikuwa kila mtu anasema sio mzungumzaji, yule mzungumzaji ni mimi, kwa maana mimi ndio ambaye na uwezo wa kutoa sauti yangu wakati wao wanazungumza kwa mikono, mimi na uwezo wa kutoa sauti yangu watu wakaenjoy. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nataka kusema, vibe letu ni vibe kweli. Yaani unaposikia vibe letu ni vibe kweli. Na tumejiandaa vya kutosha, kama ni mazoezi tumefanya mingi, burudani tumezifanya nyingi. Kitu pekee ambacho nataka kuwapa ama kuwadokezea watu wa burudani ni kwamba na imani kila mtu akisikia kesho kutakuwa na Top Vibe DJ with the Drum, kila mtu amethink kwamba kitatokea hichi, kitatokea hichi, kitatokea hichi. Basi tutafanya vitu vya tofauti kabisa na watu ambavyo wanafikiri, na tutafanya hivyo kwa mapenzi, kwa maana kwamba Top Vibe sisi kama sisi kama Top Vibe hatuwezi kwenda bila watu. Wale watu sisi ndio ambao tunawaita nguvu ya umma, ambao wanatusupport kwa hali na mali, ili mradi kuweza kufikia malengo yetu na wao kuweza kuwapa burudani ambayo wanahitaji. Kwa kesho tutafanya vitu vingi vizuri ambavyo watu hawajataraji. Nisizungumze maneno mengi sana, japo mimi ni mzungumzaji. Nichukue nafasi yangu kama ambavyo nimetambulishwa, mimi ni Hyper wa Top Vibe na nitashiriki kikamilifu ahadi ambayo naiacha kesho siku ya Ijumaa hapa Nyumbani Hotel. Mtaondoka na kitu kipya ambacho for the first time mtakuwa umekisikia kutoka Top Vibe. Karibuni tuje tu enjoy.
Asante sana Mshenga the host. Na tuna kijana wetu mmoja hapa tunamsumbua sana aisee. Yaani huyu jamaa hata ukiamka asubuhi kumwambia bana niletee maji ya kunywa, anakuletea kwa moyo safi kabisa. Napenda nimtambulishe pale pale alipo Bwana Kasim. Karibu kidogo mara moja uongee mawili machache, sekunde chache. Huyu jamaa bwana cha upepo huyu bwana. Hakuna kinachoshindikana kwake. Nakupa dakika moja bwana, karibu.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kasimu Mzonge au Mzonge JR, ndo dereva wa Top Vibe. Popote unapoenda ni safari zote, iwe hata Mwanza, hamna kumisi.
Hamna kumisi mazoezi.
Nashukuru jamani, tutakutana kesho.
Baada ya kusema hayo yote na utambulisho huo, ratiba kesho itaanza saa 2 kama tulivyosema. Tutakuwa na guest DJs ambao watakuwa wanaendeleza ule usiku na kuleta ladha tofauti. Tutakuwa na DJ Badman kutoka Five Brothers, tutakuwa na DJ Lavest kutoka La Costa, tutakuwa na D47 kutoka Dions, tutakuwa na Toby To kutoka Toby Classic, tutakuwa na DJ Kais kutoka Five Brothers, tutakuwa na DJ Badfuvu, Scarlet HD, na bado kuna watu wengine wanasema watakuwepo, ndo surprises zenyewe zinakuja. Baada ya kusema hayo, pia napenda nimshukuru Mkongwe Rua, rais wa vijana wa Tanga, kwa sapoti yake kubwa sana aliyonipa. Kwa kweli katika watu ambao wana moyo, nilimfuata nikamweleza kitu changu na akasema, bro, hiyo inawezekana, mimi nakujua kitambo, mimi nitakusapoti kwa moyo wote, kwa nguvu zote, popote, usiku, mchana, pigia simu. Na ni kweli, kwa kimpigia simu mkongwe, uko wapi? Nataka nikufuate. Anaambia hapana bro, niambie ulipo mimi nije. Nashukuru sana mkongwe kwa support yako. Ningeomba mara moja uje utoe hata dakika moja la moyoni.
Karibu bwana Mkongwe.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Mimi naitwa Mkongwe Rua. Jina la passport au kwenye kitambulisho changu cha kura unaweza ukaniita Devu Hussein Mohamed Mwachirua. Ni CEO wa Tanga Kwanza Entertainment, rais wa vijana mkoa wa Tanga. Kuna cheo chengine nafikiri sio rasmi kukitangaza hapa, lakini kama mtanipa nafasi pia hakuna tatizo. Ya. Nimesema mimi ndo rais wa vijana mkoa wa Tanga, lakini pia ndio mbunge wenu mtarajiwa ndani ya jimbo la Tanga hii. Niseme kwanza shukran sana kwa brother hapa Malik. Najua wengi labda mnaweza kama mmemuona tu juu juu, lakini brother ambaye ni mpambanaji toka miaka hiyo ya 90, 95 na kitu huko kwenye sanaa hii ya Bongo Flava, tulikuwa tukipambana pamoja. Of course sisi tulikuwa tunaimba, lakini kuna ndugu zetu wale kama Wagosi na watu wengine wakina Mwanaifei na wengine wengine wote wanamtambua vizuri kabisa. Kwa hiyo nilivyoona kuna jambo hili nikaona hapana, sio mbaya, hili jambo ni la vijana na vijana ni wa kwetu wote, lazima tuweke baraka. Kwa hiyo nimelibariki kwa 100%, lakini mnajua panapo mkongwe kuharibiki jambo. Kwa hiyo chukua salamu, peleka salamu na kawape salamu, waambie kesho moto unawaka nyumbani hoteli hapa kuanzia saa 2, na ratiba yote imeshaelekezwa na mkurugenzi hapa, kwa hiyo hakuna kitakachoharibika. Kwa hiyo tufikishe ujumbe tu, tujitokeze kwa wingi pale. Kiingilio ni bure, hakuna kiingilio. Basi sawa, asanteni sana, nashukuru sana uongozi na timu nzima, niseme tuko pamoja.
Asante sana Rais wa Tanga, mbunge mtarajiwa, sio rasmi lakini. Pia kwa kumalizia kabisa, kuna brother wangu bwana Dr. John. Huyu jamaa bwana tunabishana sana, lakini tunabishana kwa kujenga, mpaka jambo langu alikubali, tumeshabishana sana. Au mpaka jambo lake lilikubali, yani hata saa 6 usiku jamaa tunapigishana simu, tunabishana tu afu hatukubaliani, tunaliaisha mpaka kesho. Nilipompa hili jambo kitu kimoja tu aliniambia, Tanga unaijua mdogo wangu, pambana sana. Yaani hili jambo umekaa kwa amani kabisa, lakini ukilitangaza ukitaka kulifanya basi utashangaa kunaibuka vitu ambavyo wala hutakujawahi kuvisikia, na kweli vimetokea. Amekuwa kama mtabiri, lakini mimi nitapambana mpaka mwisho. John, naomba uje mara moja uongee mawili matatu na wewe kuhusiana na Top Vibe.
Assalamu alaikum jamani. Bwana Yesu asifiwe. Meza kuu kwa habari ya saizi jamani. Nakutana wote vinara, vigogo, ving'ang'anizi, hamkubali kushindwa. Bwana, mimi na Maliki ni wapinzani sana katika masuala ya kuchanganyua jambo lifanyike. Sengine ananiona kama mbishi sana. Alafu sengine mimi naweza kaona hiki kitu kitamu, lakini nakuwa nambishia makusudi na maana yangu ili yeye aweze kuona mbali zaidi. Kwa sababu sengine kitandika maswali hivi, sasa ikiwa hivi. Alafu sengine ameweka vipingamizi. Hicho nataka kiandaa Maliki. Kwa mfano huku mbele kiendea, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, mpaka tunagombana saa nyingine. Aondoka zake, lakini kesho tutatafutana. Njoo tuliishi wapi jana? Tunaongea, lakini mwisho wa siku nikaja kuona kwamba ana ndoto nyingi sana. Maliki mimi nimeanza kumfahamu siku nyingi sana, ni kipindi kirefu. Lakini hata kumtaja kwenye Tanga Kunani kwamba Maliki Bianako ni fundi mzuri wa baskeli haikuja hivi hivi, kwa sababu tulikuwa tunaandika mashairi ya Tanga Kunani kwa ajili ya kwenda kurekodi. Yeye yuko pembeni yetu hapa, yeye ni bega kwa bega. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama alivyosema kwamba anapenda entertainment lakini yuko nyuma nyuma. Nasa ni mtu ambaye front toka mwanzo yani. Kuna siku moja Nasa alikuja kunishangaa. Tunaendelea taratibu jamani, kidogo tu. Dakika mbili tunapita kwa Nasa kidogo. Nasa alikuja kunishangaa siku moja tunafanya concert pale Police Mess. Walikuwa kina Bwana Misosi, wakina nani, lakini hakumwambia mtu. Yeye alichonga tu tunzo zake, afu akafakamia sherehe. Akatengeneza mazingira pale pale. Sio unakumbuka Bwana Nasa? Afu ghafla tuzo zikatolewa hapo hapo. Lakini yeye mzee kaona kama mizingo fulani, yeye yuko mbele kashatangulia siku nyingi sana kwa sababu anajua kwamba nitakwenda kutokea wapi. Kwa mimi sishangai Nasa nikimuona yuko hivi sasa hivi na bado anaendelea. Na mimi sishangai kumuona Maliki yuko hivi.
Wasishangae kuona watu wengine tuko hivi, kwa sababu ni vitu ambavyo viko siku nyingi sana. Kwa watu wabishi sana, kama Batifuvu mbishi hatari huyu hapa. Huyu pia asemi kama anavyosema, asemi Jaffa Macho, lakini bishi huyu hapa ndio hivyo wanakomaa watu yani. Kwa mimi bwana nimefurahia jambo hili na mimi naamini kwa nguvu za Mungu kwamba litakuwa zuri zaidi, lakini pia vile vile baada ya kuona nategemea kwamba kwa Nyumbani Hoteli na madam kwamba vichwa vitazidi kuumia zaidi baada ya hiki kitu. Vichwa vitazidi kuumia zaidi kwa sababu sasa tunakwenda kwenye ushawishi na macho yanapenda kuona kila siku kuna kitu gani kipya. Vibes ipo kama kawaida, lakini kuna kachumbari na ndimu zake juu kwa juu zitaendelea kila siku. Kwa hiyo hapa mmechokoza nyuki. Yaani ndio mmezidi kujitia kwenye vichwa kuuma. Kwa hiyo ina maana itabidi kila siku vichwa vizidi kuumizwa ili vibes iwe zidi kuwa kubwa Nyumbani Hoteli na kwa Tanga kwa ujumla. Asanteni, siongee sana, sije katia ndimu ni karibu mchuzi kwa chachuka. Reda.
Asante sana bwana John, nashukuru sana bra zangu. Huyu bwana wakati tunakutana naye jamaa alikuwa anavaa, sijui kama mtakuwa wengi mnajua, hapa alikuwa anavaa bwanga, yani ile suruali akienda dukani pale mzee. Ilikuwa ni kubwa sana. Lakini tuko naye mpaka dakika hii, kama kukwazana tunakosana katika hali ya kupambana, yani ile kuweka mambo sawa. Mimi nadhani sina la ziada, ningewaomba tu wakazi wa Tanga kuja kufika. Tunaomba mfike tu. Yaani fanya kama kupita tu, kuja kuona nini kinakuja kufanyika hapa, ili balaa linalokuja kufanyika kesho. Ni balaa la aina gani? Kesho siku ya tarehe 3 Ijumaa saa 2 usiku utakuja kuona nini kinakuja kufanyika. Tusikie sana maneno. Yaani mje muone kweli. Mimi naamini vijana wangu, naamini kazi tuliyofanya na tushai kufanya kazi sehemu mpaka leo hii tunasumbuliwa kwenda tena. Lakini tukaona kwa nyumbani kwanza tutambulike, afu then ndo twende nje ya Tanga. Mwisho kabisa ningependa tena kuwashukuru Nyumbani Hotels and Resorts kwa kutukaribisha na kutupa ushirikiano wa 100 kwa 100, naweza kusema, kwa sababu jambo tumehangaika sana, lakini Nyumbani Hotel wakaliona na waka focus, wakasema karibuni vijana, njooni mfanye mnachotaka kufanya. Shukrani za kipekee kabisa, za kipekee kabisa napenda kuzipeleka kwa Five Brother Entertainment. Brother, asante sana mkurugenzi. Yeye sikupata, nilikuwa namwambia tu kwamba naomba nije nikuone, naomba nije nikuone. Akaona nachelewa, kwa nini sifiki? Alituma tu ujumbe kwamba naomba nikutane na Maliki kesho saa fulani. Nikafika kweli pale, akanipa madini ya kunipa, mpaka leo tuko hapa. Nakushukuru sana brother. Sina cha kukulipa ila nitakulipa burudani nzuri sana kesho. Mwenyewe utasuzika. Vile vile Mwacha Classic tunawashukuru sana kwa kuwavalisha vijana wangu na support kubwa utupa. Tanga Graphic, Badfuvu brother, you are the best. Asante sana. Nilipofika pale nikilialia, alikuwa akiniambia hapana, wacha tufanye afu tutajua mbele tunafanya nini. Nashukuru sana. La Costa Pub and Lounge, namshukuru sana mkurugenzi, mwakilishi wake katika watu ambao walitushika mkono, alisema kijana pambana, hilo jambo linawezekana, pamoja na changamoto zote zinazowafikia, lakini pambaneni mfikie malengo yetu, na sisi tunapambana, hatutakuangusha brother. Dion's the Lounge nao tunawashukuru sana, walitupokea nao vizuri na kutupa moyo wa kusonga mbele. Burudani nyingine zitaweza kuwepo kesho ni kutakuwa na dancers, kuna street color, kuna ice cream dancers, watoto wa damu chafu, Spin Masters team na wengine surprise surprise kibao. Kuna wasanii wengine washikaji zangu kutoka Dar wanafanya logistic kuona kama wanaweza kufika nao, msishangae kuona kitu chochote kinatokea kesho. So napenda kuwashukuru sana Waandishi wa habari mliofika, napenda kuishukuru Benzi TV, Thinkers TV na Mega TV na wengine wote mliofika, asanteni sana. Tukutane kesho.
Nimeruhusiwa hapa, labda kuna mtu ambaye ana swali lolote, ruksa kuuliza, management itajibu swali lolote.
Kwa mara ya kwanza kabisa, kama ni vibe kweli kweli, kwa mara ya kwanza kabisa kwa nini mifanye free? Kwa kwanza. Swali la pili, mmesema kwamba mnatuletea Top Vibe, na mtu akishakuwa na vibe anakuwa ana vibe kweli kweli. Angehakikishia usalama wetu sisi ambao tutakuja kupata ile vibe itakuwaje?
Sababu likapanda likawa zaidi, kavunja vunja vitu.
Ndugu mwandishi, nashukuru kwa swali lako zuri. Tumedhamiria kuiweka free, sio kwamba sisi ni matajiri sana au kwamba hatutaki hela, hapana. Tumedhamiria kuiweka free ili watu wengi waweze kufika pasipo na kujiuliza maswali. Je, kama nikifika pale kitu kisiporudisha hela yangu? Maana mtu anaenda kutoa kulipa hela kuingia kwenye burudani ili apate thamani ya pesa yake. Kwa hiyo sisi hatukutaka turuhusu room ya hiyo ya wewe kujiuliza. Kwa hiyo unaweza kupita tu hela yako mfukoni, unapita tu pale kuangalia ili ujue sasa thamani ya kile kitu ni nini. Kwa hiyo basi pale ukiona kile kitu kina thamani, vijana wako stejini pale, unaweza kuwadondoshea ile hela yako ukamwachia pale kama fadhila vile, asante umenikonga nyoyo na shukuru, ukamwachia pale. Kwa hiyo sio free ya kihivyo kwamba watu, yani kwamba tumetoa hiyo ili kuja kuona thamani. Usiweke muda wa kujiuliza kichwani mwako, je, kweli nitasuhuzika nikifika pale au itakuwaje?
Top Vibe.
Yeah, kweli je, vibe litapanda litafikia kule juu? Nadhani nimekujibu swali lako bwana. Usalama kama inavyojulikana, hii sehemu tuliokuwepo ni sehemu ya kistaarabu sana na ni sehemu yenye jina kubwa na yenye hadhi yake. Kwa hiyo kuhusu swala la ulinzi na usalama liko intact, liko katika sehemu yake, na kama unavyojua hapa kuna bouncers, kuna security pale getini, utaangaliwa watu, ukipita mlangoni utasachiwa. Hayo mengine tutatulizana humu humu, mizuka ikipanda haina shida. Hayasumbui sana kuliko yale mengine makubwa, basi yatadhibitiwa. Nashukuru nimekujibu swali lako. Kuna mwingine mwenye swali?
Kilikufesi sana ni mpaka ukaamua niachane na swala zima la DJ, si ndivyo? Lakini nifanye kitu ambacho kinaitwa DJ Drama.
Bro, hebu rudia tena.
Yaani inamaanisha hivi, ni kitu gani ambacho kimekufanya, yani kilikufesi, unajua, mpaka ukaona acha nifanye DJ Drama?
DJ Drum tunataka kuleta burudani tofauti. Na bado sijaacha udj. Bado nafanya udj. Sawa. Na nimekuja huku kufanya hili kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natamani muda mrefu kufanya DJ drama. Kwa hiyo bado nipo kwenye udj na bado nafanya udj, na hata ukitaka wewe nije nikupigie kigodoro nyumbani, nije na laptop yangu, nitakuja na nitakupigia vile vile, lakini nipo huku kwa sababu nilikuwa natamani. Unajua sisi kila siku tunatamani kuona wenzetu wanafanya, ila sisi tunabaki nyuma kwa sababu ya uoga wetu. Kwa hiyo mimi bado nipo. Sijui kuna jingine.
Sawa bwana, nafikiri bwana Jaffa Macho kajibu swali kwa uzuri, lakini inawezekana tulikuwa tukajua vitu vingi, ila sio time yake. Sasa nafikiri kila kitu kimejieleza. Kama kuna swali, tuwashukuru wote ambao tuliweza kufika hapa kwa wakati, na kama kuna chochote ambacho kilitokea mistake tusameane kwa sababu hatujakamilika. Mwisho wa siku tukutane kesho panapo majaliwa mapema kuanzia saa 2. Shukrani tena kwa vyombo vyote vya habari kuweza kufika na kulichukua hili. Tuseme asante kwa management nzima na asante pia kwa wadau wote ambao wamefika hapa. Mungu akipenda tukutane kesho inshallah.